Kama mjuavyo kuwa siku chache zilizopita vyama vya siasa vilipitisha wagombea wao kwa ajili ya kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa ni kipindi cha kampeni. Taasisi yetu ya Tanzania Peace Foundation inapenda kutoa wito kwa vyama vyote vya siasa vinavyoshiriki na visivyoshiriki katika uchaguzi huu kuzingatia swala zima la uzalendo na kulinda mshikamano wetu pamoja na amani ya nchi yetu. Pia kufanya kampeni za kistaarabu. Tunaelewa kuwa kuna vyama vimekubali kushiriki uchaguzi huo na kuna baadhi vimesusia. Kikubwa ni kwamba hata waliojitoa ni haki yao kikatiba kufanya hivyo. Ila jambo la msingi ni kwamba ni kuwaomba viongozi wa vyama vyote kuzingatia amani na umoja wa taifa letu. Pia ni vyema viongozi wa vyama vya siasa kutoa kauli ambazo zitaendelea kudumisha amani na umoja wa kitaifa, kwa kuwa sote tunajenga nyumba moja, hakuna haja ya kugombania fito. Aidha, kwa upande wa wananchi, tunaomba kuendelea kuwa watulivu na kuacha kushabikia mambo ambayo hayana tija kwa taifa letu, bali kuyafuatilia yale ambayo ni ya msingi, ambayo yanaweza kuleta maendeleo ya nchi yetu. Tunapenda kuwapongeza viongozi wetu bila kutazama ni viongozi kutoka upande gani. Tunajua kwamba tuna viongozi wa maeneo mbalimbali wa kijamii. Tunawapongeza. Kwa nafasi hii pia ni vyema kumpongeza mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na majukumu mazito ya kitaifa anayoyafanya na kuiwezesha nchi kufika hapo tulipo, kwani kuna mengi mazuri yamefanyika na ni ukweli kwamba kuna kasi kubwa ya maendeleo ambayo kila mwenye macho anajionea mwenyewe. Kuhusu kuzuiliwa kwa ndege yetu kwa mara ya pili, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupitishe katika jambo hili ambalo limejitokeza, atutupitishe katika swala hili kwa amani, mali yetu irudi kama alivyotupitisha wakati ule iliposhikiliwa South Africa. Kama ilivyopita lile, tunaomba na hili pia lipite, kwa sababu hakuna mwanadamu au mtu yoyote ambaye anaweza kukubali kupoteza mali yake.